Mbili mstari wa kwanza hadi 12 utasoma kwa wakati wako.
Prayer that Acts 12, 1 up to 12.
Maombi yanageuza mashauri mabaya waliopanga juu yako.
Prayer changes any bad counsel that has been planned against you.
Kama kuna adui yako, kuna adui yako, kuna mtu wako yote, ingia kwenye maombi kuanzia leo.
If there are any enemies, go into prayer starting today.
Matendo 12 mstari wa kwanza inazungumzia habari za Petro.
Acts 12, 1 talks about Peter.
Kumbuka wakati ule mitume walikuwa wanawakamata kuwaua,
Remember the apostles were being arrested and killed.
na ilikuwa ni desturi ya Wayahudi wale wanawakamata, wanawachinja, wanawaua.
And the Jews would take them and slaughter them.
Kilichotokea ni nini?
So what happened?
Wakamkamata na Petro.
They arrested Peter.
Ukisoma tena huko mbele utaona mstari ule wangapi, watano, anasema kanisa likakaa pamoja likamwomba Mungu kwa bidii zote, kwa umoja wote.
The Bible says in verse 5, the church prayed diligently for him.
Lazima tuingie kwenye maombi.
We have to pray.
Tukiona wenzetu wamekamatwa na uzinzi na uchawi na ushirikina, tusianze kuwashutumu wameingia huko.
If we see
Tuingie, wamekamatwa hawa.
our brethren are caught up in adultery, fornication, let's pray for them.
Tusilaumu, tusichekelee.
Let's not blame them. Let's not just laugh about it.
Watu wamekamatwa wako kwenye magereza.
People are caught in a prison.
Ukisoma mstari wa 5 anasema kanisa likamwomba Mungu kwa bidii sana.
If you read in verse 5, the church prayed to God diligently about him.
Mungu akatuma malaika
And God sent an angel to take Peter out of the prison.
kumtoa Petro. Kwa hiyo unaweza kuona maombi yalivyo na nguvu.
So you see the power of prayer.
Maombi ni silaha kubwa ya kiroho isiyoshindwa juu ya maadui.
Prayer is a weapon. It never fails.
Elisha aliwapiga upofu maadui wa Shamu.
Elisha struck them with blindness.
Sikiliza, unaweza ukapiga upofu wacha wasione.
Listen. You might strike the witch doctors with blindness.
Hatujajua tu kutumia silaha.
We've not known.
Lazima tujue silaha. Wale wote wanayetutesa, piga upofu.
We have to know how to use this weapon.
Lazima tufanye hilo.
We have to know how to use it.
Unajua unaweza ukawa na kitu alafu usijue faida yake.
You might have something, but you don't know how to use it.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 18 nisome hapa.
2 Kings 6:18.
Elisha aliwapiga upofu, anasema na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige upofu na kusihi watu hawa kwa upofu.
And when the Syrians came down against him, Elisha prayed to the Lord and said, "Please strike these people with blindness."
Kumbuka walikuja kumkamata.
Remember, they came to arrest him.
Kumbuka alikuwa na hila kutaka kumkamata wamuue.
Remember they wanted to arrest him and kill him.
Yeye alichofanya ni kuwapiga upofu.
What he said is to strike them with blindness.
Yaani maadui zako unaweza kuwapiga upofu.
You can strike your enemies with blindness.
Usiache wachawi mtaani kwako.
Do not leave those sorcerers.
Usiache watu wanaokusumbua kukuonea.
Those people who are oppressing you.
Mwaka usio wa kuonewa.
This year is not a year of oppression.
Mwaka sio wa kudhulumiwa.
It's not a year of oppression.
Piga upofu.
Hit them with blindness.
Jamani tunaelewana?
You understand?
Namalizia tu dakika 10 hizi.
As I conclude these 10 minutes,
Tunasema maombi ni silaha kubwa juu ya maadui zetu zaidi ya atomic bomb.
we say prayer is a great weapon against our enemies.
Ukisoma ile Nyakati wa Pili 20 mstari wa 3 hadi 25, kwa wakati wako nisome mistari miwili tu.
If you read in Second Chronicles 20, verse, I will read only two verses, 3 to 4.
Utaona Yehoshafati alipotishiwa na wa Moabu na wa Amoni,
You'll see what happened. You'll see what happened to Jehoshaphat.
yeye hakusema ngoja niandae jeshi, hakusema hivyo.
He did not prepare an army.
Unajua mara nyingi tunapokutana na matatizo tunajiandaa.
You know, many times when we meet with problems, we prepare ourselves.
Kwa mfano unaanza kuugua au unaona ugonjwa, kitu cha kwanza unawaza bima yangu iko wapi? Bima hiyo.
For example, you fall sick, you start looking for your medical insurance.
Nipe kadi ya benki, nipe kadi ya benki.
Give me my ATM card.
Sasa Ahabu hakufanya nani, Yehoshafati hakufanya hivyo.
Jehoshaphat did not do that.
Mara nyingi tunapopata tatizo, kitu cha kwanza tuingie kwenye silaha kama ya Yehoshafati.
Many times, if you get problems, let's have the first weapon.
Tunapopata tatizo, hata kama unauma, kabla hujaenda hospitali, ingia kwanza kwenye maombi,
Even if you're sick, before you go to the hospital, first go into prayer.
kwa sababu kama hospitalini kumejaa maajenti wa shetani wengi tu.
Because even in the hospitals, they're full of Satan's agents.
Tunakwenda sawa, utakwenda sawa, lakini kitu cha kwanza maombi.
You will go there, but first pray.
Sasa mwangalie Yehoshafati mtu wa Mungu.
So look at this servant of God.
Nyakati wa Pili 20 mstari wa 3 na 4 inasema hivi: Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana hata kutoka Miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Then Jehoshaphat was afraid and set his face to seek the Lord and proclaimed a fast throughout Judah. And Judah assembled to seek help from the Lord. From all the cities of Judah, they came to seek the Lord.
Unaona, aliposikia Wamoabi na Waamoni wanakuja kumvamia,
When they heard that the Moabites were coming against them,
yeye alikuwa na jeshi, ni nchi yake, ana jeshi na silaha kila kitu,
he had an army and so many weapons.
lakini hakukimbilia kwenye vitu vya kimwili.
But he didn't run to those weapons.
Ni mara ngapi tumepata matatizo, tunaingia kwenye akili na ufahamu wetu kuchukua hatua?
How many times when we get problems, we go to our minds to look for?
Hilo ni tatizo, hatujajua nguvu ya maombi.
That is a problem. We've not known the power of prayer.
Sasa ukisoma mstari wa 22 hadi 24 utaona baada ya maombi Mungu aliruhusu waviziao.
Now, if you read verse 22 up to 24, you'll see after prayer, God sent them out.
Sijui aliwatoa wapi Mungu.
I don't know where God got those people.
Yaani aliruhusu watu wa kuwavizia hawa mataifa.
He allowed people to go after those nations.
Hebu naomba unisomee kwa sauti kubwa mmoja hapo, mstari wa 22 hadi 24 kwa sauti.
Please read verse
Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 22 hadi 24, nisomee haraka sana, tumia mic usikie Mungu alivyotumia waviziao, wakawapiga wakawaua askari wote.
2 Chronicles 20, 22 to 24. See what God used. See how God ambushed them.
Yaani Mungu anatumia malaika.
God uses angels.
Mungu anaposema anatumia malaika, sio lazima atokee na mabawa yao, anatumia watu.
When God says he uses angels, he might use people.
Anaingiza roho yake ndani ya watu wa kushughulika juu ya matatizo ulionayo.
He will send his spirit into people to deal with your problems.
Nyakati wa Pili sura 20 mstari 22 hadi 24, nisomee hapo kwa sauti.
Tasoma. Biblia inasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Ehe.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Unaweza ukaona hiyo.
You can see what happened.
Yaani tunapoingia kwenye maombi
When we go into prayer
na kumsifu Mungu na kuabudu, katika ulimwengu wa roho Mungu anaruhusu malaika kutushuhudumia.
and we praise God and we worship Him, in the spiritual realm, God allows angels to minister to us.
Alitumia hawa watu kuwapiga Wamoabu na Waamoni.
He used those people to ambush those Moabites.
Kwa hiyo maombi yanasababisha mambo makubwa yatokee.
So prayer causes great things to happen.
Mstari wa 25 uone.
Verse 25.
Hebu nisome mstari wa 25.
Please read verse 25.
Biblia inasema mstari wa 25, nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana.
Sikiliza maombi.
Listen what prayer did.
Yaani lazima wapigwe kwanza ndio mashetani yaachilie mipango yako na miradi yako na safari yako zinaachiliwa.
Those satanic agents have to be beaten first. That's when they'll release all your riches.
Hii inakuonyesha jinsi nguvu ya maombi ilivyo.
I'm showing you the power of prayer.
Inafungua vitu vilivyojifunga.
It releases things that are bound.
Inawezekana safari zako zimekamatwa na haki zako zimekamatwa.
Maybe your work trips are all being captured somewhere.
Lakini unapoingia kwenye maombi, wale maadui zako Mungu anatuma waviziao.
But when you enter into prayer, God will ambush your enemies.
Kwa hiyo usidai haki pale kazini kwako. Mimi hamnipanishi daraja. Jamani, ni mpaka nakosana na bosi wangu kwa sababu natumia akili na ubongo.
So do not quarrel with your boss because you're using your mind.
Usigombane nao.
Do not quarrel with them.
Umeacha kanuni ya kibibilia.
You're living the Bible principle.
Kuna watu wamekaliwa vyeo vyao
There are people whose positions are being held down.
na mpaka wanagombana na mabosi wao kwa sababu hawapandishwi madaraja au safari zimekaliwa.
And they are quarreling. They're quarreling with their bosses because of those positions. Or because of their work trips.
Dawa ipo mchana wa leo.
The medicine is available this afternoon.
Dawa ipo mchana wa leo.
The medicine is available.
Wewe ni kuingia kama Yehoshafati,
Just go into prayer like Jehoshaphat.
kumwambia Mungu, angalia wa Moabu hao, angalia wa Amoni hao, angalia bosi wangu huyu, angalia kwenye idara hii, angalia ninavyoonewa.
Tell God, look at these Moabites. Look at these Ammonites. Look at my boss. Look at this department. Look at how they oppress.
Mungu tuma waviziao.
And God said, ambush.
Unajua watapigwa, watapigwa, wataachilia vitu vyote walivyokamata.
They will be beaten. They will be beaten. And they will release everything that they've held.
Kama ni vyeo, kama ni safari, kama ni marupurupu yataachiliwa.
Whatever it is will be released.
Na kuonyesha nguvu ya maombi.
I'm showing you the power of prayer.
Anasema wakachukua Vitu vingi, siku 3 wanateka nyara.
It says they took so many things for spoil. 3 days.
Baraka zipo, baraka zipo.
The blessings are there. Blessings are there.
Kama umekata tamaa, baraka zipo, ila wewe tu ndio tatizo.
The blessings are there. But you're the problem.
Ninapomalizia nisikilize, maombi yatakupa kibali.
Listen as I conclude. Prayers will give you favor.
Unaweza ukawa na CV zote nzuri kabisa kupita watu wengine wote, lakini shetani akakupaka tope usoni
You might have all the nice CVs above everyone else. But Satan will smear you with mud.
kabisa. Na nisikilizeni watu wa Mungu.
Listen to me.